Yes, waligani mtazamaji wa Kayungilo TV. Karibu na hiki ni kipindi cha Sports Roundup ya Kayungilo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kayungilo TV. Niko hapa kuweza kupitisha kwenye update zote za mchezo wa mpira wa miguu sasa kutokea katika nchi ya Tanzania, NBC Premier League. Na tunafahamu stori kubwa ni mwendelezo wa ushindani wa ligi kuu NBC Premier League baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa goli 6-1 dhidi ya Ken Gold kutokea pale Chunya mkoani Mbeya. Lakini pia watani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club tumetoka kuwashuhudia ambao wamepata suluhu ya kufungana goli 1-1 na Fountain Gate FC kutokea pale Babati Manyara. Kama nilivyokuambia mtazamaji, naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kayungilo TV. Lakini kikubwa ambacho nakushauri, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo na taarifa kaza wa kaza. Nikianza na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambao alikuwa anakaribisha Ken Gold, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unaimbwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa unahitaji intention kwa kiasi kikubwa kulingana na matokeo kwenye msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo. Ukijaribu kuangalia pande zote mbili, ukianza na Ken Gold, Ken Gold ni timu ambayo ilikuwa inahitaji matokeo ya pointi 3 kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimamo wa ligi wana pointi 6 ambazo zinawafanya waweze kudorora kwa kiasi kikubwa kuweza kuingia kwenye relegation zone, ule mstari wa mwisho wa kushuka daraja kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni timu ambayo ipo nafasi ya mwisho. Ukiachana Ken Gold, timu ambayo inafuatia ni wana Super Nkurukumbi kutokea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambao wenyewe wana pointi 12 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezo ambao ulikuwa ushindani kuangalia mchezaji mmoja mmoja, ile physical battle kwenye eneo la katikati. Ken Gold ni timu ambayo ilikuja na nidhamu ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa. Omar Kapilima ambaye ni kocha msaidizi wa Ken Gold, unaweza ukamsifia kwa mbinu ambazo alikuja nazo, lakini angalia namna ambavyo Ken Gold walikuwa wanajaribu kuingia kwenye eneo la defensive wa asilimia kubwa wachezaji. Dar es Salaam Young Africans unaweza ukasifia kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ina maandalizi ya kutosha kwa kiasi kikubwa. Of course kuna wachezaji ambao walijitahidi wa Ken Gold, unamzungumzia mtu kama Selemani Bwenzi ambaye alifunga goli. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wachezaji kaza kaza ambao walikuwa wanajitahidi. Angalia mtu kama Simon Msuva, yule mdogo wake na Happy Simon Msuva, ubora ambao alikuwa nao. Angalia mtu kama Ugando, miongoni mwa wachezaji ambao wana experience kwenye NBC Premier League, uzoefu ambao alikuwa nao, alikuwa na timu kipindi ipo Championship kwenye NBC Premier League akapanda nayo. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo at least na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Yapo majina ambao wachezaji wamesajiliwa ndani ya Ken Gold lakini hawakutumika kwa kiasi kikubwa, na hilo unaweza kusema kwamba ni pengo ambalo liwasababisha waweze kupoteza magoli 6-1. Lakini kitu ambacho kilinifurahisha kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kulingana na potentiality players walionao, lakini progressive kupambana kwa kiasi kikubwa, kujua namna gani ambavyo wanaipambania thamani ya jezi ya timu husika, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja wa Dar es Salaam Young Africans unaweza ukakubali kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kaisaidia kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukianza kwenye eneo la goalkeeping, maybe you are talking about Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, lakini angalia ni goalkeeper ya namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kama uspabu au experience composure ambayo anayo akiwa golini, lakini kupiga ile penetration pass au mashuti ya mbali ni kitu ambacho kimekuwa kinamsaidia kupanga ile defensive line ya Dar es Salaam Young Africans. Kama mtu kama Ibrahim Bacca Amadi, moja kati ya mchezaji ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa, ile potentiality alionayo, lakini exposure, hali ya utulivu alionayo. Lakini unakuja unamzungumzia mtu kama Dickson Job, among of the fantastic defender kutoka taifa la Tanzania, ni moja kati ya mlinzi ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kupambana na kuhusia kujua namna gani ambavyo anaweza akatumia chance ambazo anazipata kwenye eneo la defensive kuweza kuzuia kwa asilimia 100, lakini work rate yake ni moja kati ya kitu ambacho kinamlipa ile hali ya utulivu ambayo tunasema kwamba ni over experience, over exposure ambayo amekuwa nayo. Lakini unazungumzia kwenye maeneo ya tunasema kwamba ni left fullback lakini right fullback. Angalia maybe mtu kama Kibwana Shomari pia ambaye amekuwa naimbwa, Israel Patrick Mwenda, wakina Boka pia kutokea pale Kongo, mchezaji ambaye na mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo wa kuhusia kupambana. Lakini angalia kwenye eneo la midfielders, kiungo wa chini unamzungumzia Jinja kutokea pale Kampala, na sio mwingine ni Khalid Aucho, kiungo wa chini kabisa ambaye ameshapata the best partnership na mtu kama Mudathir Abbas, kwa sababu Mudathir Abbas anacheza namba 8 ambayo tunasema ni holding midfielder, lakini anakuwa anarudi chini kumsaidia mtu kama Khalid Aucho kutengeneza ile double pivot kwa kiasi kikubwa, ambao tunaweza kusema kwamba kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Abdi Mwalini ambaye sasa hivi ana timu kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema kwamba Mchezo huu aliweza kuwabiti na kusoma mbinu ambazo maybe walizitumia na kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa goli 6-1. Lakini ukiachana na eneo la midfielder, kuna attack midfielders wale tunasema kwamba viungo washambuliaji ambao tunasema kwamba ni advanced playmakers. Maybe unamzungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, ukimzungumzia Aziz Ki, kila mtu anafahamu ule ubora ambao amekuwa nao, mwendelezo wa kusira kujua namna gani ambavyo anaweza akaipambania thamani ya jezi ya timu husika, ni kitu ambacho kimekuwepo. Angalia namna ambavyo utulivu alionao, lakini kupiga diagonal pass, kupiga penetration pass, front pass ni vitu ambavyo vimekuwa vinaomba kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiachana mtu kama Stephane Aziz Ki, in terms of numbers, msimu uliopita ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye form ya hali ya juu na ikamsaidia kuwa kiungo bora, kuwa mshambuliaji bora. Ni vitu ambavyo vimekuwa kama mwendelezo kwa Stephane Aziz Ki. Lakini angalia mtu kama Chama Clatous, utulivu ambao amekuwa nao, Kennedy Musonda, kina Clement Mzize, ule ujitambuzi ameweza kujitambua kwamba kitu gani ambacho anakifanya, lakini kupunguza pressure, kwa sababu msimu uliopita, misimu miwili mitatu, Clement Mzize ni yule ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi anashindwa kuzitumia, lakini sasa hivi kulingana na ule utulivu ambao ameshaanza kutengeneza exposure, ni moja kati ya kitu ambacho kimeanza kumlipa kwa kiasi kikubwa. Ukijaribu kuangalia mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Ken Gold, unaweza kumsifia kwanza Clement Mzize kulingana na ile fumo ambayo alikuwa nao, lakini sio Clement Mzize, maybe mtu ambaye alikuwa anaimba kwa kiasi kikubwa nafasi ambazo alikuwa anazipata anazipoteza. Unamzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, moja kati ya mchezaji ambaye au final third ambaye anatumika kwenye eneo la ushambuliaji, ambaye alikuwa anaimba kwamba kuna nafasi nyingi sana ambazo anazipata lakini anashindwa kuzitumia. Lakini angalia namna ambavyo muda unaenda, kwamba mchezaji ambaye anabadilika, tunasema kwamba players like dynamic, yani kwamba anabadilika muda wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kama mwendelezo wa Prince Mpumelelo Dube kuanza kubadilika kulingana na ile partnership ambayo ameitengeneza kwenye eneo la ushambuliaji. Unamzungumza mtu kama Kennedy Musonda kutokea Zambia, unamzungumza mtu kama Clement Mzize kutokea Tanzania, unamzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube pia Kennedy Musonda kwenye eneo la ushambuliaji. Ni watu ambao wameanza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu kwa kiasi kikubwa. Angalia Dar es Salaam Young Africans namna kipindi yupo Nasir Nabi, angalia mtu Miguel Angel Gamondi, angalia Silamovic, angalia kocha ambao amemleta Amodi, moja kati ya makocha ambaye wanaamini sana kwenye philosophy ya kuwatumia mawinga. Ndio maana Max Mpia Nzengeli, wakina Pacome, wakina Stephane Aziz Ki ni wachezaji ambao asilimia kubwa wanajaribu kubato kwenye maeneo ya flanks na kuja kama inside forward number 10 kuweza kuisaidia timu kupeleka mashambulizi kwa kiasi kikubwa kwa hawa final third ambao tunasema kwamba ni washambuliaji wa mwisho au focal point wakina Dube, wakina Clement Mzize, na kupata nafasi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo overall unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ya ushindani. Ken Gold tuwasifie, mbinu ambazo walikuja nazo ziwafilisha, lakini ni kulingana na utofauti wa madaraja ambayo tunasema kwamba ni different class ya players kwa kiasi kikubwa. Ukijaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja Dar es Salaam Young Africans na Ken Gold, unaona kwamba kuna utofauti mkubwa ambao Ken Gold waliweza kuadhibiwa kulingana na maeneo kadha wa kadha. Kwanza kwenye eneo la technical bench, Dar es Salaam Young Africans unaweza kusema kwamba alifanya maandalizi ya kutosha. Kuja kwenye eneo la pitch, unahesabu daraja la mchezaji mmoja mmoja, unaona kwamba kuna utofauti mkubwa. Eneo la fan base pia tunasema kwamba mashabiki, Dar es Salaam Young Africans mashabiki wengi, uwekezaji. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Ken Gold alizidiwa kila pande kwa kiasi kikubwa kulingana na uwepo wa potential players, lakini investment ya kutosha Dar es Salaam Young Africans, technical bench ambayo limeshiba kwa kiasi kikubwa, na ndio moja kati ya sababu ambazo zilipelekea Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi kwa kiasi kikubwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mkubwa, lakini kwa kumalizia inabidi umsifie hata mtu ambaye amefunga goli ambaye ni Selemani Bwenzi, moja kati ya goli ambao nafikiri kwamba ni magoli ambayo yanafungwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na sio barani Afrika pekee au sio Tanzania pekee, unazungumzia global icon, dunia nzima kabisa. Angalia watu kama kina Ricardo Kaka, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Dilima, sijui wakina Gigi Okocha, Gaucho pia ni wachezaji ambao walikuwa wanafunga magoli kama ya Selio. Kwa hiyo Bwenzi cha kwanza ni kumsifia, na ndio maana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans sidhani kama asilimia kubwa kuna mashabiki walichukia kulingana na kile kitu ambacho alikifanya, na ndio maana uliona kama wanampa kama motisha, morali aendelee kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Goli ambayo alifunga mpaka mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanampa bonus kidogo kuweza kumwaminisha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kama akiendelea na kipaji alichonacho basi anaweza akaisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huo ni mchezo ambao uliokutanisha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, ambao walikuwa wanakaribisha Ken Gold kutokea pale Chunya mkoani Mbeya, ambao Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi wa goli 6-1. Tukimalizia na mchezo wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanakaribishwa na Fountain Gate FC kutokea pale Babati Manyara, na huu ni mchezo ambao ulimake headlines kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza ya kwake. Huyu anasema sio Ladack Chasambi, story ambayo imekuwa viral kwa kiasi kikubwa sasa hivi.
Kila mtu anajaribu kuzungumza kwamba Chasambi alifanya madhambi, lakini kama alifanya makosa au madhambi, pengine wengine wanazungumza kwamba Simba wangetumia nafasi almost one chance, basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu kuna nafasi ambazo walikuwa wanazipata wanashindwa kuzitumia. Lakini ukianza kwenye game analysis, nikianza na Fountain Gate, namna ambavyo walikuja na mbinu, cha kwanza inabidi umsifie super coach wa Fountain Gate na sio mwingine ni Robert Matano, na huyu ni miongoni mwa makocha bora kwa kiasi kikubwa, kocha ambaye amekuwa anaamini kwenye mbinu ambazo anazitumia zinaweza zikamsaidia, na kitu ambacho alikionyesha kwa kiasi kubwa, na moja kati ya philosophy ya Fountain Gate FC, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimamo wa ligi ukijumlisha zile top 8 team kwenye NBC Premier League, Fountain Gate ipo kama sio ipo nafasi ya 7. Kwa hiyo unaona kama ni timu ambayo ipo kwenye form ya kushagua, lakini kujua kitu gani ambacho inakifanya. Lakini unaona kwamba ni ushindani ambao ulikuwepo. Ukijaribu kuangalia wachezaji moja moja, angalia mtu kama Kimbwa, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, amepita pale tunasema kwamba Mtibwa Sugar, ameelewa kwenye academy ya Moro Kids, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa, anajua namna gani ambavyo anaipambania thamani ya jezi ya timu husika. Lakini watu kama kina William, moja kati ya mchezaji ana mwenyewe ambaye alikuwa kwenye form kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia yule goalkeeper, kwangu mimi to be honest, naweza nikasema kwamba ni moja kati ya goalkeeper ambaye alikuwa kwenye form ya hali ya juu na nashindwa kumtaja kwamba sio man of the match. Kwangu mimi to be honest, ni goalkeeper ambaye alikuwa man of the match, nyota bora wa mchezo, na sio mwingine ni John Noble ambaye alipata red card. Lakini ukijaribu kuangalia ile tunasema kwamba mpira wa miguu na matokeo kama matatu, lakini angalia namna ambavyo Fountain Gate walikuwa kwenye mwendelezo wa kusiaga, kwa sababu ukijaribu kuanza kwenye eneo la goalkeeping, mtu kama John Noble namna ambavyo alikuwa anaanzisha zile transition, tunasema ukija kwenye eneo la katikati, angalia kwenye eneo la final, eneo la ushambuliaji, time midfielders, ni timu ambayo ilikuwa imejiandaa kwa kiasi kikubwa kujua namna gani ambavyo inaweza ikatumia nafasi ambazo ilikuwa inazipata na kuweza kuinufaisha timu kupata ushindi maybe point 3 au point 1, kwa sababu point 1 ni moja kati ya point ambayo iliwasaidia kwa kiasi kikubwa Fountain Gate kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini we are talking about Simba Sports Club ambayo ilikuwa inahitaji ushindi, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba ni timu ambayo imekuwa kwenye maelezo kwa kiasi kikubwa. Maneno yamekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanazungumza Dar es Salaam Africans inashika nafasi ya kwanza, lakini inakuwa kama status ambao inafutika ndani ya masaa 24. Lakini Simba namna ambavyo waliweza kuapproach mchezo, naweza nikasema mbinu ambazo walikuja nazo, Fadlu of course ni moja kati ya kocha ambaye amekuwa anaamini kwenye mbinu, kwa sababu ukijaribu kwenye timu zote ambazo amepitia maybe Raja Casablanca au Raja Athletic Club kutokea pale Morocco, lakini angalia timu kama ya Orlando Pirates sasa hivi upo Simba Sports Club, mbinu huo unaweza ukasema kwamba Robert Matano kuna mbinu ambazo alimsoma, kwa sababu ukijaribu kuangalia nafasi ambazo zilikuwa zinatengeneza watu kama kina Elie Mpanzu ambaye alikuwa anashuti kutokea mbali, ile goal lines goals tunasema mita almost kama 34 35, ni vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Lakini sio Elie Mpanzu pekee, angalia mtu kama Jean Charles Ahoua, nafasi ambazo alikuwa anazipata kwenye penalty box anashoot, lakini John Noble uwepo wake, work rate yake, saving ambazo alikuwa anazifanya ni moja kati ya vitu ambavyo viliwanufaisha Fountain Gate na kuweza kupata suluhu ya kufungana moja kwa moja. Lakini pia angalia wachezaji wengine wakina Zimbwe, wakina Nouma, Chefondo Maona ambao walikuwa kwenye fomu kwa kiasi kikubwa na Sago, kitu kikubwa ambacho unaweza kuwasifia kwenye eneo la midfield, unamzungumza mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, unamzungumzia maybe mtu kama Yusuf Kagoma na mwenyewe ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa Teba wote, wakina tunasema kwamba Steven Desse Mkwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ushindani kwa kiasi kubwa, japokuwa tunaamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Lakini kwa kumalizia, ukijaribu kuangalia msimamo wa ligi namna ulivyo NBC Premier League, unaona kwamba ni ligi ambayo ina ushindani kwa kiasi kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ukijaribu Dar es Salaam Africans wapo nafasi ya kwanza na pointi 45, nafasi ya pili ni Simba Sports Club ambao na pointi 44, nafasi ya tatu ni Azam FC kutokea pale Dar es Salaam na pointi 39, nafasi ya nne wapo Singida Black Stars kutokea pale Singida na pointi 34, nafasi ya tano kama sikosei ni Tabora United ambao wanashika nafasi ya tano na pointi 28. Huku mwisho Ken Gold ambaye ana pointi 6, Kagera Sugar pia ana pointi 12, Pamba pia inafuatia kama sikosei pointi 15. Kwa hiyo unaona kwamba ni ligi ambayo ina ushindani. Ukijaribu kuangalia zile timu ambazo zipo kwenye top form, tunasema timu nne ndio timu ambao zinawania ubingwa ndani ya msimu huu, lakini kwangu mimi naweza nikasema kwamba timu tatu ndio zinaonyesha ushindani kwa kiasi kikubwa. Unazungumzia Azam, Simba, Dar es Salaam Africans. Kwangu mimi ukiniuliza kwamba timu ipi ambayo naweza nikaipa ushindi, naweza nikasema kwamba kati ya Simba na Yanga kuna moja kati ya timu ambayo itakuwa mabingwa ndani ya msimu 2024 25. Lakini Kagera Sugar, Pamba Jiji, Pamoja na Namungo na Ken Gold ni timu ambayo inabidi zisiwa kwa kiasi kikubwa zisiweze kushuka daraja au kucheza ile tunasema kwamba playoff kwa kiasi kikubwa kuweza kuibakisha kwenye ligi. Mtazamaji wa Kayungilo TV, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kayungilo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Kayungilo TV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo.